Okay, as a team we are prepared well. We are ready for this tournament. It's our transition time because we have had a new coach, so it's new, but it's giving us the good dose for this tournament and we are ready for it. It's going to be tough as I expect. All teams have seen SportPesa helping us and giving us this opportunity to go and play in Europe and giving us opportunity to play the European teams. So everybody's geared up and everybody's going to fight for it. But as for us, no pressure. We are going to relax. It's going to give us the good framework of facing that team, and hope all things will be okay.
Haron,
Okay, sisi kama Gor Mahia, wana Gor Mahia, tumefurahia kurudi hapa Tanzania kwa tournament ya SportPesa. Tunashukuru SportPesa kwa kutupatia hii chance ingine. Tunajua timu za Tanzania na za Kenya zote zinakuja kutupa competition ka Gor Mahia, lakini sisi tuko ready na tuko tayari. Ndio itakuwa ngumu kwa kuwa wamejipanga na wameona matokeo ya SportPesa ambayo wanatupatia. Tumecheza na Everton, najua timu kaa Simba, Yanga mnatamani pia. Itakuwa ngumu lakini kwetu pia sisi, lakini tuko tayari na tunangojea dakika 90 iamue. Okay, Gor Mahia iko na wachezaji wengi na iko na wachezaji wazuri, iko na scout wazuri, wanatafuta wachezaji wazuri. Mimi sikuwa Cameroon, Josh hakuwa, lakini wenye walikuwa wamecheza vyema na wametupatia ushindi. Walikuja tukawashukuru kwa ushindi, lakini coach ndiye anaamua vile atapanga team, maybe tukiwa tusipokuwa, lakini tumekuwa tukipiga mazoezi. Tukipewa chance hiyo, najua pia tutajisukuma, tujiinue, turudi level yenye hao wengine walikuwa. Okay, I think it's not normal. Maybe we'll win thrice, maybe. But we are going to fight for it. But I can't say we are going to win it again. It's a competition. Every team is ready for it. So we are just going to train. We have a new coach. I've told you it's our transition time. We are learning his tactics, these new tactics, and we are ready to learn from him and at least to help us to achieve. Maybe if we win, it's okay. But we are going to compete with other big teams here in East Africa. But we are another big team and we are ready for it.
uchovu, uchovu, uchovu.
Kiswahili ama English? Kiswahili, English?
Waona kama uchovu itachangia mechi yetu?
Okay, I don't think fatigue will cost us because sidhani kama uchovu inaweza tuathiri sana kwa kuwa tuko na wachezaji 30. Tuko na wachezaji, nimesema tuko na wachezaji 30 na wote tunaamini, kocha anaamini kila mchezaji wake. So ukiangalia tumecheza ligi, wamebadilisha kikosi, tumeenda tukucheza Confederation, wamebadilisha kikosi. Tena ndio hii tournament, hatujui nani atacheza bado. So ni kila mchezaji tu akuwe tayari kusaidia kama last year at least vile uliona, kila mchezaji akuwe ready na itatusaidia sana. Haiwezi baki kwa wachezaji wale wale, itakuwa ngumu sana kwa kuwa bado mechi mingi sana. Ukiangalia Confederation mechi ngumu, tuna travel tukienda huko Egypt, Algeria, turudi Angola, itakuwa mechi ngumu sana. Kuja ligi pia tuko bado nyuma kidogo, itakuwa ngumu. Alafu pre-season hatuku train vizuri, pre-season imetu affect kidogo, tukupata pre-season mzuri. So ndio tumeanza kushika momentum. So na hope tu vitu zitakuwa poa.
Dennis, kuingia kwa Dennis kwenye kikosi itachangia vipi?
Hakuna timu yenye inaweza sema imeshinda. Tunangojea dakika 90 iamue. Mimi siwezi sema naogopa timu fulani. Maybe naogopa Mbao, huwezi jua. So tungojee dakika 90, sisi tucheze mechi ya Mbao, tukishinda sawa, tunaendelea, tunangoja game next yenye tutacheza nayo. So siwezi sema tutakutana na Yanga ama tutakutana na Simba ama tutakutana na FC Leopards na bado maybe hao hata hawajashinda mechi yao. Kwa kuwa hujui matokeo, maybe kesho Simba itacheza je na FC Leopards ama Yanga itacheza je leo na nini na Kariobangi. So sisi tunacheza mechi moja, tungojee nyingine.
Guys, morning. My name is Hassan. As you guys know, before we come here, we played Confederation Cup group stage game and we did well. And I always said step by step. And we came to Tanzania SportPesa Super League Cup. And we're going to start from today preparation. But we are ready. We are current champion and we are ready. And I always said, and I always believe, I came one of the good team, one of the best team in is Africa. And then I work with this young man, my captain, full trust, trusting him. Connection with the players, my captain is fantastic. And we are ready for this tournament. Yes, any question I can get? Things, trophies is, I can tell you guys, is habit for them. Before I come. Before I come. And they are very, very strong mentally. Mentally, they are very strong. And they like finals. They like to win trophies. And their preparation is fantastic. As I said before, you have to have good coaching staff. You have to have professional people. You have to have professional captain. And Shakava, they helping us a lot. He talked to his friends, and we are ready. We come here ready. Okay, we are tired. We played group stage game, and we are in the group stage in Confederation Cup, but that is gone. New. I can see that my boys is they're ready to this tournament.
Coach, do you think that the congestion in your fixtures can affect you in any way? Because after this, you're going for the group stages.
Yeah. Thing is, good question actually. We have back-to-back games now. We come from tough game, group stage game. Then we have 3 games in here. We call 3 games. And then we're gonna go Kenya. We have to play it again Wednesday, Saturday, Wednesday, Sunday, then group stage game. We have a lot of games to play. A lot of games to play. I need my 30 players to ready. The league game, yes.
You're up to the task.
Yes, we are. We are very strong team.